Wajumbe wa kikao cha kamati ya ushauri wa wilaya ya Kwimba wameshauri wadaiwa sugu wa madeni ya mikopo ya vikundi vinavyokopeshwa na halmashauri wakamatwe na jeshi la polisi kama hawataki kulipa fedha hizo kwa hiari. Haya yamejiri kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba.
Kurudisha vizuri, sio kwamba hawakupewa maelekezo, walipewa semina na wakapewa maelekezo kwamba kama wamechukua milioni 2 kwamba kila mwezi utarudisha shilingi ngapi, walikuwa wameshapewa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na sisi ndio tumewapa, tumewekea saini, na sisi ndio tumewadhamini, na sisi ndio tunasema kopeni fedha za serikali zimekuja za bila riba. Mimi naomba kupitia kikao hiki viongozi tulioko humu wote, wawe wa dini, wawe wa serikali, makanisani huko tuambie kuwa waliokopa fedha za vikundi za serikali warudishe ili watu wengine wakope. Hizi fedha zinatakiwa zirejeshwe, watu wengine waweze kupata mikopo. Mkate wa serikali ni mdogo, tunagawana kidogo kidogo. Kwa wale wanaowezeshwa wanapewa fedha nyingi na kuendeleza vikundi. Kwa hiyo mimi naomba tuwakamate ili waweze kurejesha fedha, na hii kasi iliyofanyika ya wiki moja naona ni ndogo, mngeendelea mpaka sasa hivi mikopo ingekuwa imesharudi. Ametajwa hapa Shija ni kipofu wa macho, lakini alipokamatwa alirudisha fedha. Sasa wewe ni macho mawili wenye sura kama ya kwangu hawajarudisha mpaka sasa hivi.
Hatuko hapa kulaumiana kwamba fedha zilikopeshwaje. Tunataka fedha zirudishwe wale ambao walizikopa.
Hilo lazima tutasema. Niseme kwamba mimi kwa upande wangu nashauri mkopo hii mikopo ilipwe na tuhakikishe tumefuatilia na tushirikiane pande zote, madiwani na pamoja na wataalamu wetu na vyombo vya usalama.
Mwenyekiti wa kikao hicho ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kwimba Mheshimiwa Johari Musa Samizi ameshauri vikundi vinavyokopeshwa virudishe fedha hizo kwa wakati, wasisubiri hadi wakamatwe ndipo warejeshe fedha hizo.
10% ya mapato ya ndani ya halmashauri, na nina imani tulio wengi tunafahamu azma ya serikali ya kuamua kwamba 10% ya mapato ya ndani iweze kuwezesha wanawake, vijana na wenzetu wenye ulemavu kwa maana ya 442. Lakini pia serikali ikaona haitoshi. Mwanzoni mikopo hii ilivyoanza tulikuwa tuna riba. Serikali imefuta riba, ukichukua 10 unaturudishia 10. Lakini bado na kwenyewe kumekuwa na lugha gongana, tunatumia mpaka polisi kwenda kudai, na wakati mwingine wadaiwa wakiona polisi wanahisi tunatumia nguvu sana, lakini tukumbushane tu, mfuko huu ni wa kuzunguka, wenyewe Wasukuma wanaita revolving fund, si ndivyo eh? Unazunguka. Sasa ili kuzunguka, tafsiri yake ni kwamba mimi nikirejesha jirani yangu atapata, jirani akirejesha na mwingine tena atapata, lakini hakuna riba. Mabenki tunakopa tuna riba kwenye.
Mkuu huyo ameshauri idara ya maendeleo ya jamii ibadilishe utaratibu wa kutoa mikopo kutoka kutoa fedha hadi kutoa vifaa au vitu ili kuepusha tabia ya baadhi ya vikundi vinavyokopeshwa fedha kisha kubadili matumizi ya fedha hizo, badala ya kufanya biashara wanagawana fedha, kitu kinachopelekea kushindwa kurejesha fedha hizo.
Lakini kabla sijatoka mimi nishauri hapo, na nilishaishauri idara ya maendeleo ya jamii na walishafanyia kazi ushauri wangu, lakini